Insuru akhaka dhalim wal madhlum, mnusuru ndugu yako aliyedhulumu na yule ambaye anayedhulumiwa. Asiachiwe anayedhulumu mwenziwe eti kwa sababu mbabe, ana mwili mkubwa, atatisha watu, atahangaisha watu, mchawi, mkuu wa gilingi. Watu wasimwogope hata kama yuko mtaani. Kirambishi si anarambisha watu, anaiba waume wa watu, halafu anasema yeye queen, mie queen. Hapana, unafikiri waume zenu watanikataa mimi? Mie queen, nitamkonyeza hatoki. Basi utakuwa queen wa motoni, utakuwa queen wa motoni, utakumbana naye nani? Maliki. Utakumbana naye Maliki ambaye ndiyo malaika wa motoni, mlinzi wa motoni. Si kwamba motoni kaingia yeye motoni, ni mlinzi wa motoni Maliki. Kakutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakupata kucheka cheka kipuuzi, alionekana ametikisha tu sharubu zake kidogo. Kama queen, utaona queen, utakumbana naye akakufundishe uqueen huyo. Si unaiba waume za watu wewe? Umekuwa kibaka eh? Si mwadilifu eh? Halafu unatamba, unajisifu, ataniachia mwanamume hivi nilivyo, na huo moto utakuachia hivyo ulivyo hivyo hivyo, midamu hujataka kujirekebisha, na moto haukuachii. Inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamima wa ghasaqa jazaan wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Chezea kwini wewe, mayo wewe, unapita hapo mitaani, vijana wanapita wanaharibu watoto wa watu wari, kisa kwamba yeye mrembo chekbobu.